Mimi naitwa Godius Kahyarara, ni katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inahusika na uwekezaji. Na kwa kifupi nilikuja kufunga haya mafunzo. Wamekuwa hapa maafisa biashara kutoka mikoa yote ya Tanzania. Lakini kikubwa cha msingi ambacho tumewasisitiza ni kwamba wao kwa vile wako mikoani watatusaidia sana katika kutengeneza kanzi data ya ardhi. Hivi sasa Mheshimiwa Rais amekwisha agiza kwamba tuwe na land bank na ambayo imeshatengenezwa, lakini ubora wa land bank hii unategemea taarifa sahihi ambayo wenzetu walioko mikoani wana nafasi ya kuitengeneza. Lakini nimetumia nafasi hiyo vivyo kuwakumbusha kwamba tuna mpango wa kuhakikisha kwamba maeneo ya mipakani tunakuwa na uwekezaji mkubwa ambao utawezesha vituo vya biashara vya kimataifa ambapo watu wanapokuja kununua bidhaa Tanzania sio lazima aendeshe gari kuanzia Namanga mpaka Tunduma. Kila kitu anachokitaka anaweza kukipata pale Namanga. Kwa hiyo tutahakikisha kuna kuwa na wawekezaji ambao wanaweka facility zote za kupima ubora wa mazao kama ni mahindi, zile sumu wanazosikia basi zipimiwe pale pale. Kwa hiyo ni fursa, kama tuambia kuna ardhi, tutaita wawekezaji, wataenda wataziangalia. Tutahamasisha taasisi zingine muhimu za kiserikali ambazo zinahusika katika kuratibu biashara kuwa na vituo vyao vya huduma katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ndio mambo ya msingi ambayo tulitaka kuwapatia. Moja, wako mikoani, wanasimamia uwekezaji, watatuboreshea takwimu zetu, tuwe na takwimu sahihi, kila mwekezaji aliyeko mikoani anafanya nini, anaendelea vipi. Lakini kingine ni masuala ya ardhi, kwamba ardhi iliyoko mkoani ina ukubwa gani, inaweza kufanya nini na ipi inafaa kwa uwekezaji. Basi na vitu kama hivyo. Mengine ilikuwa ni kukumbushana tu wajibu wao na kufahamu kwamba kwa hivi sasa serikali ya awamu ya sita swala la uwekezaji ni kipaumbele kikubwa na lazima wao washiriki katika kutusaidia katika hiyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo hasa tulitaka kusisitiza kwao na tunadhani wameyachukua na watayafanyia kazi. Vikwazo kwa kweli sasa hivi hakuna, kwa sababu tunafuatilia sana. Bahati nzuri tuko na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuna watu wa uhamiaji, lakini kama tulivyosema kwamba lazima tuboreshe sana huduma za watu wanaovuka mipaka ili kuhakikisha kwamba wafanya biashara wanapisha na mizigo yao kwa wakati na kuondoka. Lakini tunadhani hiyo ni suluhisho la muda mfupi. Suluhisho la muda mrefu ni kwamba huduma zao zote wazipate pale mpakani, ikiwemo bidhaa wanazonunua hapa nchini. Inawezekana kabisa kukawa na wafanyabiashara wakubwa wakachukua mahindi kutoka sehemu zote Tanzania wakaziweka pale Namanga. Kukawa na watu wa TBS pale Namanga, kukawa na maabara ziko Namanga na kila kitu kikafanyika pale. Kwa hiyo wao, mtu akitoka Kenya safari yake inaishia Namanga, anachukua mizigo yake na kuondoka kwa kununua bidhaa. Lakini hiyo inahitaji uwekezaji mkubwa na tathmini ambayo watu wa biashara tumekubaliana kwamba wao waangalie na sisi tutaangalia pale ambapo itawezekana. Tunadhani itakuwa ni ufumbuzi na vile vile itaongeza biashara kati ya Tanzania na nchi za nje kwa kuanzia na masoko ya kikanda haya.
Naitwa Daudi Riganda, ni meneja uwekezaji kituo cha uwekezaji Tanzania kanda ya kaskazini. Kwa muda wa siku mbili tumekuwa na mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara kutoka katika mikoa yote 26 Tanzania, na lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwafundisha namna gani wanaweza kuwahudumia wawekezaji katika maeneo yao, lakini namna gani wanaweza kufanikisha pia uwekezaji katika maeneo yao kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, lakini pia kama ilivyoelekezwa na Katibu Mkuu, lakini pia na waziri mwenye dhamana ya uwekezaji ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, ni kwamba maafisa biashara kwa kushirikiana na halmashauri zao wameelekezwa kwenda kuanza utaratibu wa kuhakikisha yanapatikana maeneo ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji, industrial parks kwa ajili ya viwanda katika maeneo yao. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kama kituo cha uwekezaji, endapo hayo yatafanyika, ardhi zitapatikana, industrial parks zitatengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, itasaidia kuspeed up, kusukuma kwa haraka uwekezaji kufanyika katika maeneo mengi zaidi katika Tanzania.
Kuliko hivi sasa ambapo imekuwa ikionekana wawekezaji wengi wamekuwa wakikimbilia sehemu zenye miji mikubwa tu kwa sababu tu ya upatikanaji wa miundombinu katika maeneo hayo. Lakini halmashauri na mikoa sasa hivi inabidi wasaidie sana kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yatafanikisha uwekezaji wa aina zote, sekta zote kufanyika katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, na kuanzia hapo tunajua au tumeazimia kwamba kituo cha uwekezaji kitafanya kazi kwa kushirikiana sasa kwa karibu na ofisi za wakuu wa mikoa kupitia maafisa biashara wao wa mikoa na wale wa ngazi za halmashauri.
Naitwa Yesaya Sikindene, afisa biashara mkoa wa Mwanza. Baada ya mafunzo ya siku mbili ambayo tumeyapata chini ya TIC, kuna mambo mengi ambayo tumejifunza na ambayo tunaenda kuanza nayo. Moja ni utoaji wa elimu hususan kwa wajasiriamali wakati na wakubwa ambao tunahitaji kuhakikisha kwamba pia wanasajiliwa kwenye Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuandaa kanzi data ya wawekezaji wote na wafanyabiashara wote waliopo kwenye maeneo yetu ya kiutawala, kwa maana ya kuweka kanzi data vizuri ili kujua wako wapi, wanafanya nini, wanazalisha nini na hata umiliki wa biashara zao au maeneo yao ya uwekezaji. Jambo jingine muhimu ambalo tumejifunza ni ushirikiano ambao tunaenda kutengeneza baina ya mikoa pamoja na TIC kama kituo cha uwekezaji nchini. Ni ukweli usiopingika kwamba shughuli zote za uwekezaji zinafanyika kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, na sisi ndio tupo huko kwa maana ya wasimamizi wa halmashauri kwenye mambo yote ya usuli wa uwekezaji, biashara, viwanda pamoja na masoko. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji Tanzania kufanya kazi na maafisa biashara wa mikoa ni jambo zuri kwa maana ya kuongeza tija kwenye kusimamia na kuleta mafanikio makubwa kwenye sekta ya uwekezaji na viwanda kwa ujumla.
Naitwa Priska Michael Dugilo, ni afisa biashara wa mkoa wa Dodoma. Katika semina hii ya siku mbili tumejifunza vitu vingi, na kimojawapo ambacho tumejifunza ni katika kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Na sisi kama Dodoma kiukweli tuna maeneo makubwa sana ya uwekezaji ambayo yapo tayari na yanasubiri tu wawekezaji waje kuwekeza. Kwa mantiki hiyo nawakaribisha wawekezaji wote nchi nzima waje kuwekeza Dodoma katika sekta mbalimbali. Maeneo yapo na tunawakaribisha sana sana. Tuna uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tunawakaribisha sana. Katika maeneo ya kilimo pia tunawakaribisha. Kama mnavyosikia sasa hivi tunafanya mkakati wa zao la alizeti, na Dodoma pia ni mkoa mmojawapo wa kufanya mkakati huo. Kwa hiyo pia katika zao la alizeti tunawakaribisha wakulima wakubwa waje wawekeze katika kilimo cha alizeti ili tuepuke huu uhaba wa mafuta ya kupikia.